Mwaminifu. Na kitu cha kwanza namshukuru kwa sababu ya siku ya leo ambayo ametupatia tukaweze kukutanika mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata wewe una kila sababu ya kumshukuru Mungu. Haleluya. Yesu alianzisha ushirika pale alipowatuma wanafunzi wake kwenda kungoja katika chumba cha juu pale Yerusalemu. Alipowaambia, ninaenda nami nitawaachia msaidizi, lakini mwende katika chumba cha juu Yerusalemu mkangojee pale, naye msaidizi atakuja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kichwa cha ujumbe wangu leo ni maana ya ushirika wa wapendwa. Maana ya ushirika wa wapendwa, ama kwa nini unastahili kuwa katika ushirika. Kwa hivyo nafikiri mada ya sawa ni kwa nini uwe katika ushirika, matunda ya ushirika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na nitasoma maandiko katika kitabu cha Matendo mlango wa pili. Taanza pale kanisa linapozaliwa, alafu nitaruka. Kwa hivyo Matendo ya Mtume mlango ni wa pili kuanzia mstari wa kwanza, alafu nitaenda katika kitabu cha Mwanzo mahali Adam anatafutiwa msaidizi kwa sababu pia ya ushirika. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe ambao pia unatazama kutoka hapo ulipo, na kukaribisha katika ibada yetu ya Jumapili, kanisa hili la Jesus Power Glorious Church Majengo Mapya. Kwa hivyo karibu sana mahali ulipo unapotazama kupitia kwa channel ambayo unatumia. Tunakupenda sana na unganika nasi mahali ulipo. Nataka nisome maandiko katika kitabu cha Matendo ya Mitume, mlango ni wa pili, ili tukaweze kwenda pamoja. Alafu baada ya hapo nitaomba mtumishi utusomee kama umepata Biblia ya Kiswahili. Jefferson, ni ya Kiswahili yako? Ni ya Kizungu. Haya, nitasoma tu kwa Kizungu maana hakuna asielewa Kizungu hapa. Maandiko yanasema hivi katika kitabu cha Matendo ya Mitume, nasema hivi, nasoma kitabu ni cha Matendo ya Mitume ama Acts of Apostles chapter 2 verses 1 to 3. Okay, nitaendelea tu mpaka mstari wa 4, alafu nitaruka niende tena mstari wa 42. Maandiko yanasema mstari wa kwanza kifungu ni cha pili. When the day of Pentecost had fully come, they were all with one accord in one place, and suddenly there came a sound from heaven as of a rushing mighty wind, and it filled the whole house where they were sitting. Then there appeared to them divided tongues as of fire, and one sat upon each of them. Verse 4. And they were all filled with the Holy Spirit, and they began to speak with other tongues as the Spirit gave them utterance. Verse 5. And there were dwelling in Jerusalem Jews, devout men from every nation under heaven. Let's jump, we go to verse 42. And they continued steadfastly in the apostles' doctrine and the fellowship, in the breaking of bread and in prayers. Then fear came upon every soul, and many wonders and signs were done through the Apostles. Now all who believed were together and had all things in common, and sold their possession and goods and divided them among all as anyone had need. Verse 46. So continuing daily with one accord in the temple and breaking bread from house to house, they ate their food with gladness and simplicity of heart, praising God and having favor with all the people. And the Lord added to the church daily those who were being saved. Bwana Yesu asifiwe. Hayo maandiko yamenitia moyo. Haleluya. So leo nataka kuzungumza kwa nini tuwe katika ushirika, na Mungu akalibariki neno lake. Mungu, nena nami, nena na watoto wako, ili tukapate kupokea kile ambacho ni chako, nisinene kile ambacho ni changu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka kusoma katika kitabu cha Mwanzo, mlango ni wa 3. Ndio nikihubiri niende moja kwa moja, yaani nikifundisha manake ni mafundisho leo. Leo tunafundisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naweza fungua pamoja nami Genesis chapter 3, inazungumzia, ukisoma kwanza mlango wa 2 mstari wa 18 inazungumzia juu ya Mungu akamuumbia Adam msaidizi alipoona si vyema kukua peke yake. Wacha tusome chapter 2 of Genesis verse 18. Inasema, and the Lord God said, it is not good that man should be alone. I will make him a helper comparable to him. Out of the ground the Lord God formed every beast of the field and every bird of the air, and brought them to Adam to see what he would call them, and whatever Adam called each living creature, that was its name. So Adam gave names to all cattle, to the birds of the air, and to every beast of the field. But for Adam there was not found helper comparable to him. And the Lord God caused a deep sleep to fall on Adam, and he slept. And he took one of his ribs and closed up the flesh in its place. 22, verse 22. Then the rib which the Lord God had taken from man, he made into woman, and he brought her to the man. And Adam said, this is now bone of my bones and flesh of my flesh. She will be called woman, because she was taken out of man. Therefore a man shall leave his father and mother, and be joined to his wife, and they shall become one flesh. And they were both naked, the man and his wife, and they were not ashamed. Okay, let's go now to verse chapter 3, verse 3. Chapter 3, verse 3. But of the fruit of the tree which is in the midst of the garden, God has said, you shall not eat it, nor shall you touch it, lest you die. Then the serpent said to the woman, you will not surely die, for God knows that in the day you eat of it, your eyes will be open, and you will be like God, knowing good and evil. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pengine utajiuliza kwa nini tumeenda huko kwa kuunganishwa watu wawili. It's all about fellowship. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Maana ya fellowship ni nini? Maana ya fellowship, Biblia inasema ni ushirika wa kuwa pamoja. Wewe utoke mahali ulipo na mimi nitoke mahali nilipo, tuje tukutanike mahali pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano kama kanisa, kanisa ni ushirika. Jina hii la kanisa tu lilikuja likatungwa na muungano fulani. Nyumba ambayo ni ya kukutania wapendwa, ndio inaitwa kanisa. Mahali popote tu mtakutana ambapo mnazungumzia jambo lolote linahusiana na umoja wenu, linahusiana na kuendelea kwenu, linahusiana na kufaidika kwa moja kwa mwingine, basi sehemu kama hiyo unaweza kuipatia nyumba ya ushirika. Lakini ule ushirika ni kiumbe ambacho kiko hai, kiumbe ambacho kinastahili kujua nafaa kufanya hili ili nikitokea pale nikafaulu, na nikifanya hili nikitokea kule sitafaulu. Sasa kile kiumbe ambacho Mungu ameweka kitu ndani yake ama Mungu hajaweka kitu ndani yake, maana kila nafsi iliyo hai ni ya Mungu. Shetani ana chochote, hata awe ni mlevi, awe ni malaya, awe ni mchawi, hiyo ni solo ya Mungu, hiyo ni mali ya Mungu. Kwa sababu ndiyo maana hata wakahangaika namna gani, mwishowe mlevi huja akabadilika, mchawi huja akabadilika, mlevi huja akabadilika. Kwa nini? Ni mali ya Mungu. Mwanadamu ni mali ya Mungu, kwa sababu udongo huu ndio uliomuumba mwanadamu, na udongo huu ulipomuumba mwanadamu, basi ikamaanisha ni mali ya Mungu. Maana Biblia inasema ya kwamba dhahabu na fedha na vyote vilivyomo, including you, ni mali ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu hiyo Mungu akamuumba Adamu, na alipomuumba Adamu akamuumbia msaidizi, maana aliona upweke ndani yake. Alipoona ule upweke, akaona huyu hataendelea mbali. Hata watu wengi leo ni wagonjwa kwa sababu ya upweke. Watu wengi leo hawana mbele wala nyuma kwa sababu ya upweke. Hana mtu wa kumuongelesha, hana mtu wa kumsaidia mawazo, na kwa sababu pia hana neno la Mungu anafinyiliwa zaidi. Lakini ukiwa na neno la Mungu, Roho wa Mungu yuko pale akusaidie. Kuna tofauti ya kuwa mali ya Mungu na kuna tofauti ya kuwa mtoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kama hujaokoka, wewe ni mali ya Mungu, lakini ukishaokoka wewe ni mtoto wa Mungu. Ndiyo maana Yesu akawaagiza wanafunzi, mahali tumesoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 2, Biblia inasema ya kwamba wakawa mahali pamoja katika chumba cha juu, na pale wakiomba, ukaja upepo mkali unavuma wa kasi, na ukaja pale katika ile nyumba waliokuwa wameketi, na pale wakiwa na subira na nia moja na tarajio ya kwamba msaidizi anakuja. Kwa kweli msaidizi akaja, kwa sababu walijenga imani yao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mahali popote unapojenga imani, ile imani inazaa kitu cha kushika na mkono wako. Ile imani inazaa kitu ambacho ni asili. Maana imani ni bayana ya kitu ambacho kinachotarajiwa, lakini huwezi ukakiona na ukakitambua kwa macho ya damu na nyama, ila utakipata kupitia kuamini kwako na kutarajia. Ni kama mama aliyebeba mimba, akibeba ile mimba anajua kwamba kuna mtoto atazaliwa. Kwa hivyo kwa imani kuna mimba iko ndani, na kwa imani yule mtoto anakuwa, na atakapokuwa atakuja azaliwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo ndiyo maana ya imani. Kwa hivyo hawa mitume, hawa wanafunzi wa Yesu walienda katika chumba cha juu, na katika hali ya kutarajia Roho wa Mungu akawashukia. Roho wa Mungu alipowashukia mahali pale, maandiko yanasema ya kwamba walijawa na huyo Roho, na Roho alipowaingia ushirika wao ukashika kazi. Maana walianza kuomba kwa lugha ya ndimi. Walipoomba kwa lugha ya ndimi, ile ni lugha ya mbinguni.
Ile ni lugha ya Roho Mtakatifu. Ile ni lugha ambayo ilikuwa ya kuwaunganisha sasa wawe kitu kimoja. Ile ni lugha ambayo ilikuwa ni ya kuwapika, kuwanyorosha na kuwaweka laini ili wakatoshee katika ufalme wa Mungu. Maana sasa yule Roho alikuja kuwabatiza, kuwatoa katika dunia, awaweke katika ufalme wa kimbingu, awatoe katika utawala wa mambo ya kichawi, mambo ya ushirikina, mambo ya fitina na masengenyo, wawekwe katika kifurushi cha ufalme wa Mungu, ambapo pale sasa aliyekuwa na uchoyo anabatizwa kutoka kwa uchoyo wake, anaingia mahali ambapo ni pa kuweza kutoa mali yake kwa ajili ya mwenzake. Aliyekuwa na fitina anabatizwa na ule Roho, anachujwa, anatengenezwa, anachongwa, anapitishwa katika moto na Roho Mtakatifu. Kwa ubatizo ule ambao walibatizwa kwa kujawa na Roho, anatolewa pale, analetwa katika ushirika wa wapendwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana wote, maandiko yanasema, walikuwa na nia moja baada ya kujawa na Roho Mtakatifu. Yaani ule Roho aliingia ndani yao, vyenye vilikuwa ndani vikafukuzwa. Maana mwenyewe yule asili mwenyewe ameingia. Yule alikuja kwa njia ya kuasi anafukuzwa. Akifukuzwa yule alaye ni Roho wa Mungu, na yeye naye ndiye mwanzo na mwisho. Maandiko yanasema yeye alikuweko, alionekana katika kitabu cha Mwanzo, alionekana akielea juu ya maji. Kwa hivyo alikuweko kabla kitu chochote kuumbika, na kwa sababu alikuweko, yeye hakuumbwa na Mungu, yeye alishiriki katika maumbile ya Mungu, na kwa sababu hiyo ana nguvu kama ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndiyo maana Yesu akiwa yuko hapa duniani akitenda kazi zile alitenda akitumwa na Mungu Baba, yeye alipomaliza akawaambia, najua mmenizoea, lakini ninaenda ninarudi kwa Baba yangu, lakini sitawaacha kama ya watoto yatima, nitawatumia msaidizi, ili ule ushirika nilioanzisha ukapate nguvu zaidi, kwa sababu mimi nilitembea na nyinyi nikiwa kando, lakini kuna ajaye ambaye atawajaza nguvu, na hizo nguvu akiwajaza mtatenda makuu kuliko yale niliyoyatenda. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa kwanza mstari wa 18 unasema, na mtakapoliamini hili neno mtapokea nguvu isiyokuwa ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. So alikuwa ashawatayarisha katika mlango wa kwanza Matendo ya Mitume, akawaambia mshakujiliwa wakati ule Roho wa Mungu atawajilia awajaze, mtakuwa na nguvu na ujasiri. Kwa hivyo hakuna kitu kitaweza kusimama mbele yenu, kwa sababu ya ushirika wa Roho Mtakatifu ambaye ataingia ndani yenu. Mimi nilitembea na nyinyi nikiwa kando, lakini yule atakuja, ataingia ndani yenu, atakuwa na ushirika ndani yenu. Ukiwa kitandani uko na yeye, ukiwa barabarani ako ndani yako, ukiwa kazini ako ndani yako, ukiwa popote, hata chini ya maji yuko ndani yako, ukiwa mahali popote shambani, mahali popote hupo, hata katika anga, uko kwa ndege, uko kwa meli, yule Roho, mradi wewe umeokoka na amekuingia, yuko ndani yako. Anasema hata kuacha. Vile alivyokuwa na Musa, akatembea na Joshua, akatembea na wana wa Israeli, hivyo ndivyo atakavyotembea na wewe. Bora umekubali kuwa mtoto wa Mungu, na ukishakubali kuwa mtoto wa Mungu hautakosa ule ushirika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo huo ushirika wa Mungu ndio huo ushirika ambao ninauzungumzia, ambao ni ushirika wewe ukitaka ukue katika maisha haya ya wokovu lazima uwe katika ushirika. Bwana Yesu asifiwe. Maana ushirika ni kumaanisha umetakaswa, umesafishwa, yaani umeingia katika kiwango chengine, umeingia katika maisha ambayo ni ya kiteule. Bwana Yesu asifiwe. Mashirika yako mengi, hata kuna mashirika ambayo ni ya kuchangisha pesa, kuna mashirika ambayo ni ya kukopesha pesa, kuna mashirika ambayo yanaitwa merry go round, kuna mashirika ambayo ni ya kuzungumzia mambo ya mazishi, yaani mtu akifa mnakutana mnachanga.
Hayo pia ni mashirika. Lakini mashirika haya yote, ushirika ambao unaotambulikana na ulioanza ni huo ushirika ambao ndio huu nimetaja. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nikatangulia kutoa tafsiri ya ushirika kwamba ushirika ni ushirikiano wa kikundi chochote kwa niaba ya kufanikisha maisha yao, pengine miradi au chochote ambacho kitawaleta pamoja ili wakaweze kuinuana. Lakini kuna zaidi ya ushirika, na zaidi ya ushirika ni ushirika wako na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ushirika huu wako na Mungu utaupata wapi? Utaupata mahali kuna wapendwa, mahali ambapo kuna watu ambao wamemkiri Yesu, wameokoka, wameacha dhambi. Hapo ndio utapata ushirika wa kweli. Maana mashirika yako, lakini ushirika usiokupeleka mahali ambapo ni mahali pa uzima, huo ushirika bado haujaiva, bado ni ule ule tu uko duniani. Lakini kuna ule wa kukutana katika chumba cha juu. Chumba cha juu ni wapi? Mahali pa maombi. Bwana Yesu asifiwe. Mahali tunakutana tunaomba, mahali tunakutana tunasoma neno, mahali tunakutana tunamega mkate. Huo ndio shirika sahihi ninazungumzia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati Eve alimwacha mume wake katika ushirika ule Mungu aliwaumbia, alienda akapatikana na adui kule nje. Na alipopatikana na adui, adui alitumia neno. Na mke wa Adamu alikuwa anajua neno, lakini adui ni mwerevu zaidi, ni mjanja. Kama wewe uombi, unasoma neno peke yake uombi, unakaa nyumbani unaimba peke yako, ujue adui ni mjanja. Unahitaji kushikwa mkono ndio kaweze kufaulu. Maandiko yanasema mmoja anafukuza 2,000, lakini wawili watafukuza 10,000. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wewe ukiwa katika hali ya kutarajia, Bwana Yesu asifiwe, ukiwa katika hali ya kutarajia, lazima ujue ya kwamba yule Roho wa Mungu akiwa ndani yako, huyo Roho ndiye atakayeleta ushirika. Na ushirika ulao katika Roho, huo ushirika ndio utazaa mambo ambayo ni ya asili yataonekana. Ndio mimi napenda kusema kuna baraka ambazo zinatokana na nguvu za Roho Mtakatifu. Kuna baraka za kiroho. Ukiwa na baraka za kiroho, ukibarikiwa kiroho, hizo baraka za kiroho ndio zitazaa mali ambayo utaiona na macho yako. Lakini kama hujafaulu katika ushirika wako na Roho Mtakatifu, usitarajie kufaulu mambo yaliyo nje. Nakumbuka juzi nikiwaambia maisha haya tunaoishi ni spiritual. Na kitu chochote ukitaka ufaulu lazima ushinde katika ulimwengu wa roho. Hata ndoto ukiota lazima ushinde katika ulimwengu wa roho. Usiposhinda katika ulimwengu wa roho, hautashinda katika ulimwengu wa damu na nyama. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ukitoka katika ushirika wa wapendwa na uamue kwenda njia yako, ni rahisi sana kushambuliwa. Nilikuwa nakuja hapa. Yule mnyama ambaye hata kwa msitu, maana tumesoma hapa wanyama na Adamu akawapa majina. Yule mnyama ambao upotoka wakati adui amekuja kuvamia. Bwana asifiwe. Wachaneni na hizo vitu, sikizeni tu injili. Hizo si muhimu. Wale watu ambao ama wanyama ambao hupotoka akaacha njia ya sawa ama akaacha wenzake katika ushirika, katika kikundi kile, wanapotarajia kuna kitu wanatarajia, na apotoke aende njia yake, adui anamngoja pale nje, na tena anamngoja mmezi, kwa maana ako peke yake. Hiyo ndio kitu ambacho kinafanyika. Mnyama ambaye wakati adui amekuja kuvamia, na mnyama yule awashtue, atakaposhtua yule atakayeenda kwa njia yake, huyo ndiye atakayekamatwa. Kwa sababu gani? Ametoka katika ule ushirika, ile nguvu ya pamoja, amejitenga, ametoka pale. Laiti angelikuwa pale angekamatwa. Na leo kuna wapendwa ambao wao ni Sunday worshipers peke yake. Hautampata katika kesha, hautampata katika ibada yoyote ya katikati, yeye ni wa Jumapili peke yake. Kwa hivyo hizi siku zingine za katikati unamkuta ni rahisi sana kukamatwa na adui.
Na kuna wengine ambao hawaendi kanisani, anamtafuta Mungu wakati ana shida. Wa ushirika hapatikani. Tukiitana kuja kuomba hapatikani. Tukiitana kuna kesha hapatikani. Mpendwa, uko kwa shida, uko katika hatari kubwa ya kuvamiwa. Wacha nikwambie, ni wakati utoke katika hicho kifungo, kwa sababu kadri unapokaa peke yako unasema mimi siendi kanisani, ninaomba sadaka yangu ninatumanga kwa simu. Wacha nikwambie, hiyo sadaka haitakusaidia. Kukaa kwa nyumba kunazidi kukuweka chini. Ni utokezee katika upendo ama ushirika wa wapendwa. Maana faida ya ushirika ni kushikana pamoja, kuwa na nguvu ya pamoja, kuomba kwa pamoja. Maana maandiko yanasema two are better than one. So Mungu akiweka maandiko hayo alijua wewe peke yako hauwezi. Na ndiyo maana Adamu akaumbiwa Eve, ni kumaanisha one could not make it. Ndiyo maana maandiko yanasema two are better than one. Kwa hivyo ushirika unasema, maandiko yanasema pali wawili watatu wakutanapo kwa jina lake, yeye yuko pamoja nawe. Kwa hivyo wewe unayekutana peke yako, Mungu yuko wapi? Unayekaa nyumbani unasema niko na matatizo yangu, unasema siku ile nitasikia kwenda kanisani nitaenda. Wacha nikwambie, hicho ni kifungo ambacho kiko ndani yako. Unahitaji kumtafuta mchungaji akuombee, wache kukaa nyumbani. Kama unastahili kuwa katika upendo wa washirika, unastahili kushirikiana na wenzako katika neno, katika maombi na hata katika ibada. Toka katika ufungwa ambao huko, toka katika utumwa ambao huko, ufunguliwe. Mungu akufungue macho uone, Mungu akufungue masikio uone, maana chenye unaona saa hii umefungwa, umewekewa mipaka, umewekewa road block, hauwezi kuona pale mbele ni nini Mungu amekuwekea. Sasa adui amekamata akili zako, maana maandiko yanasema yeye huja kwa kuiba, kuua na kuharibu. Sasa mawazo yako yameshaibiwa na adui, macho yako yashapofishwa na adui, masikio yako yametiwa uchafu ili usiweze kusikiza sauti ya Mungu. Sauti ya adui peke yake ndiyo unaoisikia, na ndio hiyo nakwambia kaa peke yako. Wacha nikwambie, wakati wa uvamizi utakapofika hautatoboa kwa sababu hauko katika ushirika. Lakini ukiwa katika ushirika, Mungu ataweza kukupigania. Maandiko yanasema Mungu anawajua wale walio wake, na ukimuita yeye atakuitika, haijalishi uko mahali gani. Katika kitabu Yona 2:2 inasema Yona alihisi na akajiona akiwa katika utumbo wa nyangumi, na akamuita Bwana, akamulilia Mungu akiwa pale ndani ya utumbo wa nyangumi, na Mungu akamsikia. Alimuita na alihisi alikuwa ako kuzimu, na sauti yake ilisikika. Kwa nini? Yona alikuwa na ushirika na Mungu. Na wewe ukiwa na ushirika na Mungu, haijalishi ni hali gani, muite Mungu na Mungu atakusikia. Lakini kama umejitenga, Mungu naye atakutenga. Bwana Yesu asifiwe. Maana Mungu haoni faida yoyote ndani ya maisha yako. Hata akikufanyia kile unachotaka haoni faida. Mungu atawahudumia wale walio wake. Mungu atawapatia watoto wake. Maandiko yanasema Yohana 1:13, wale waliompokea yeye aliwapa uweza wa kuitwa wana wake. Aliwapa uweza wa kufanyika watoto wake. So wewe unapookoka, unapokaa katika neno la Mungu, unaposikiza neno la Mungu na kulishika na kushika maadili ya Mungu na kuacha dhambi na kusimama na neno la Mungu, huyu Mungu anakubatiza, anasema kuanzia leo huyu ni mtoto wangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hakuna shortcut, hakuna njia ambayo utakuwa mtoto wa Mungu na we hujaokoka. Na ushirika wa kweli ni ushirika wa aliyeokoka. Haya mashirika mengine yote ni mashirika kwa ajili ya biashara, lakini ushirika ambao unatokana na uungu wa Mungu ni ushirika wa mtoto wa Mungu aliyeokoka, aliyeacha dhambi na akasimama na neno la Mungu. Mahali kunahubiriwa injili ambao hakuna wokovu, hiyo basi ni ushirika na ni biashara. Maana kanisa la kweli ni moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Hata mahali Yesu alipoingia pale Kapernaumi akachukua kiboko akawaambia kwamba nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala, haitaitwa nyumba ya wanyang'anyi na ya kufanyia biashara. Alikuwa anazungumzia fellowship, alikuwa anazungumzia ya kwamba wewe umeokoka. Kwa hivyo moyo wako usikae mambo maovu, moyo huo wako hapo ndani, hilo ndio hekalu Yesu anazungumzia. Ndio hekalu anasema usikae masengenyo, usikae fitina, usikae roho ya uchoyo. Yeye anataka kama wewe umekuwa mtoto wake, umekuwa hekalu lake, vitu hivi uviepuke, ili roho wa Mungu akikaa pale, ile liberty anasemanga aliye na mwana ako na uhuru, uwe na uhuru wa kuabudu, ufungwa uondoke. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo fellowship ni kushikana pamoja. Fellowship ni kubebeana mizigo. Bwana Yesu asifiwe. Fellowship ni upendo, kuwa na upendo wa pamoja. Mwenzako akiumia ni wewe umeumia. Mwenzako akilala njaa ni wewe umelala njaa. Bwana Yesu asifiwe. Mwenzako akaumwa, tunashikana sote pamoja, tunasimama na kushikana na kusema ugonjwa ule umwachilie. Maombi yangu na yako tukiunganisha pamoja ni sawa na malaika aliye na mabawa mawili. Malaika hawezi akaruka bila bawa la pili, ndege hawezi akaruka bila bawa la pili. Na wewe na mimi tunaunganisha mabawa ndio tukaweze kuruka. Bwana Yesu asifiwe. Maisha haya ya kiroho kuna kutembea katika anga, kuna kutembea katika anga za falme za giza. Tunasafiri katika ulimwengu wa roho, na huwezi safiri kama hujakamilika. Kwa hivyo kukamilika kwangu ni ushirika wa pamoja, upendo, tupendane. Maana upendo umebeba nguvu ya kila kitu. Upendo unamaliza umaskini katika nchi. Umaskini ambao unaona umejaa nchi yetu ni kwa sababu ya kukosa upendo. Lakini tukawa na upendo ule wa Mungu, hautaona familia maskini. Maana tajiri anaendelea kuwa tajiri na maskini anaendelea kuwa maskini. Ni maana yake ni nini? Ni sababu ya uchoyo. Kuna tajiri anatupa chakula na kuna maskini analala njaa. Na Mungu anasema maskini na tajiri wote ni mali yake. Lakini laiti tajiri angejua maskini na yeye tajiri ni mali ya Mungu, huyu maskini hangelala njaa, ile chakula inayotupwa angepewa. Lakini kwa sababu upendo wa Mungu haujakolea duniani, ndio maana kuna shida ambayo iko. Hata ufisadi ambao mnauona unaendelea ni kwa sababu upendo haujakolea duniani. Upendo wa wapendwa, makanisa yakaunganika, washirika wakaunganika, ufisadi utamalizwa na roho ya upendo. Maana sitapenda unichotee ndio nikufanyie kile ambacho unataka nikufanyie. Ule upendo utakuhukumu na hutaniitisha ongo. Lakini kwa sababu ya chuki na kujipenda na roho ya uongo, roho ya utapeli ambayo ilifanya kazi wakati wa wazazi wetu wa kwanza, hiyo roho ikaondoa upendo. Hata ndoa zikaanza kuwa na shida tangu wakati huo. Kila kitu kikitendeka, mara nyingine utasikia mwanaume akisema ni yule mwanamke uliyenipa. Ilifika mahali Adamu akiulizwa swali anasema si ni yule mwanamke uliyenipa. Yaani si mke tena, ni mwanamke aliyepewa. Kwa hivyo maana ya ushirika ni upendo. Tunda la upendo likizaliwa, ushirika unakuwa strong. Na faida ya ushirika ni kusaidiana. Faida ya ushirika ni kubebeana mizigo. Maana ya ushirika ni kudhihirisha upendo katikati yetu. Bwana Yesu asifiwe. Na utafaidikaje basi ikiwa hauko katika huo ushirika? Utafaidikaje ikiwa kazi yako watu wakienda makanisani wewe unakaa kwa nyumba? Utafaidikaje? Huwezi kufaidika. Ama wakati watu wameambiwa wapendwa, njooni kwa ushirika, wewe huji kwa ushirika, utakuwaje kiroho? Utajuaje maandiko? Utajuaje kuna upendo? Utajuaje kuna nini Mungu anaachilia hiyo siku?
Hauwezi ukajua, na kwa njia hiyo imani yako haitajengeka. Maana ushirika unakuwa imani ikijengeka. Imani gani? Imani ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndiyo, kila mahali ambapo kuna ongezeko la wanadamu, kuna mbegu ya imani ambayo inakuanga katika hilo kusanyiko. Iwe ni kusanyiko la kuzimu, kuna imani wanaofuata ya dini hiyo. Iwe ni kusanyiko ya wachawi, kuna imani hiyo wanaofuata. Kwa hivyo hata kusanyiko hili la Mungu linaongozwa na Roho Mtakatifu kuna imani yake, na imani hiyo ndiyo imebeba imani za imani zote. Ndiyo imani ya kwanza ambayo Mungu alizaa. Mungu hakuzaa imani za kichawi, Mungu hakuzaa imani za dini, Mungu hakuzaa imani za watu wa kugonjeka. Mungu alizaa imani ya neno la Mungu ambalo ni moto ulao. Na kama neno ni moto ulao, ni kumaanisha mioto ile ingine inachoma vitu vingine vya kawaida, lakini moto wa neno la Mungu ni moto unaochoma vitu ambavyo hatuwezi tukaviona kwa macho ya damu na nyama. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kama huendi ushirika, hakuna njia ambayo imani yako itakuwa. Kama ni stress, utaendelea kuwa nayo. Kama ni kuishiwa, utaendelea kuwa na kuishiwa. Kama ni ugonjwa, ugonjwa utaendelea kukuzidia. Kwa sababu Biblia inasema mtafute Mungu mahali ambapo anapatikana. Mungu hapatikani kwa wachawi. Huko kwa wachawi ni mizimu inapatikana. Kwa hivyo ukienda huko unaenda enda ukatafute mizimu. Lakini ukija katika nyumba ya Mungu, umeenda mahali ambapo Mungu anapatikana. Bwana Yesu asifiwe. Na faida ya ushirika ni usaidike. Kama wewe ni mgonjwa, uombewe upone. Hiyo ndio faida ya ushirika. Kama uko na mambo ambayo yanakutatiza, upate neno la Mungu. Maana neno la Mungu limebeba kila aina ya ushauri. Neno hili kuanzia mwanzo mpaka kitabu cha Ufunuo limebeba ushauri, limebeba matibabu ya kila aina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama ni shida ya akili, kuna neno hapa litakusaidia. Kwa sababu gani? Ule ushirika maana yake ni kumaanisha kila kitu unachohitaji ili ushirika wako na Mungu ukapate kukamilika kiko katika haya maandiko. Hautakipata mahali pengine. Ndio mimi nasemanga mambo mengine yoyote yanayotokana na udunia ni maneno, lakini kile kinachotokana na maandiko haya matakatifu ni neno na ni uzima. Kama ni uponyaji uko hapa, kama ni ushauri uko hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama ni mambo ya kutatua shida za mashamba iko hapa, maandiko yako hapa, hata aliyesongesha mpaka wa makonge yako yako hapa. Na hii ndiyo katiba hata vikosi vya wanajeshi, mapolisi wengi wanatumia. Lakini kitu ambacho kimekosekana, upendo. Huwezi kufaulu kufuata hii Biblia na kanuni zake vile ilivyo kama huna upendo wa Mungu. Amri 10 utazifuata ndio, zote utazijua, lakini hizo ikiwa hujaokoka utazijua kama historia, utasoma zitakufunga kama sheria, lakini sheria kuu ni upendo. Pende jirani yako kama vile unavyompenda, unavyojipenda wewe mwenyewe. Huo ndio upendo ambao hautakubali ndugu yako alale njaa. Mkisikia kitu kimetendeka, nyote mnakusanyika pale, naye lazima awe katika huo ushirika. Kama hayuko katika ushirika, katika register ile ya ushirika haonekani, hata katika register ya Mungu haonekani. Na ndio naona watu wengi wanatesekea huko waliko, lakini sasa wengi sio kupenda kwao, ni vifungo wamefungwa. Biblia inasema Hosea 4:6 kwamba watu wangu wanaangamia kwa kutokujua. Kumaanisha kama wangelijua ukweli na mahali walipo wakajua kuwa wamefungwa, wangetoka hapo mbio na kwenda mahali pa sawa ili waanze kutembea pamoja na Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Na wakitembea pamoja na Mungu, Mungu naye anasema hatawaacha. Mungu upendo wake ni wa ajabu. Mungu anakupenda sana. Mungu ananipenda sana. Na ninajua kwa ajili ya upendo wake ndio unanifanya nisiweze kuwa mgonjwa, kwa sababu Mungu ananipenda. Na anasema pia jaribio likija kama ni la ugonjwa halitakuweka chini. Ni jaribio lingine linakuja ili likuze imani yako. Ni mitihani. Hata mambo unaopitia si ya muda. Ufunuo 2:10 inasema atawaweka baadhi yenu korokoroni, atawajaribu, atawapitisha hata jela kwa siku 10. Lakini maandiko yanasema muwe waaminifu. So ukapitishwa kwa mateso na uko katika ushirika, hakika utatoboa.
Amen.
Lakini ukiwa uko nje ya ushirika, utaanza kulia, maskini mimi ninaonewa. Unaonewa na nani? Na wewe mwenyewe unacheza offside. Hata mchezaji mpira anapocheza offside, firimbi huwa inalia na anapewa warning. Kwa hivyo cheza mahali pasawa. Mahali pasawa ni wapi? Toka kwa nyumba, njoo kwa ushirika. Bwana Yesu asifiwe. Njoo mahali ambapo tutamega mkate pamoja, tutasoma maandiko pamoja, tutasifu pamoja, tutaomba pamoja, na tukiomba pamoja tutafaulu. Tukishikana pamoja hakuna kitu kitatushinda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima kwanza tuwe pamoja katika roho. Kanuni ya kwanza, upendo huu utafaulu ikiwa tutakuwa pamoja katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaweza kuwa pamoja physically, tumeshikana mikono, lakini yule amejaa chuki, yule amejaa masengenyo, yule amejaa fitina, yule amejaa roho ya kuua, anatamani akitoka hapa nani ataenda kumaliza, yule amejaa roho ya ulevi, yule amebeba roho ya umalaya, na tumeshikana mikono tunaomba hapo. Kumbe katika ulimwengu wa roho sote tumegawanyika. Hayo maombi hakuna mahali yatafika. Lazima tuwe kwanza katika ulimwengu wa roho, tuwe na imani moja na upendo na ushirikiano, ili katika umbile hilo la kiroho tukaweze kuwa na kifurushi ambacho kitatubeba pamoja katika ulimwengu wa roho. Aliye mchawi atengwe, aliye mambo haya atengwe, aliye na fitina, zile vitu viondoke. Vikiondoka, akiokoka, ndio ule ushirika ukuwe ushirika uliokubalika mbele ya Mungu. Maana maandiko yanasema sisi tuwe dhabihu iliyo hai ambayo inakubalika mbele za Mungu. Kwa hivyo kabla ya kuwa katika huo ushirika, lazima uwe dhabihu ambayo imekubalika mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na kukubalika mbele za Mungu ndio hiyo kuacha dhambi. Hauwezi faulu katika maombi ya kweli ukiwa bado umebebana. Kuna mtu umebeba ndani ya moyo wako, ulimchukia miaka 10 iliyopita, bado umembeba, hutaki kumwachilia. Unasemanga ukimkumbuka roho yako inachafuka. Hakuna mbingu unaenda. In fact unajitayarishia kuzimu. Ukumbuke kwamba unajitayarishia kuzimu, tena unapunguza siku zako za kuishi, maana haumtumikii Mungu, unamtumikia shetani. Shetani naye njia yake ni jehanamu. Kama kuna kitu ambacho unafanya kinakutoa katika ushirika wa Mungu, epukana na hicho kitu na uokoke. Uache dhambi, mgeukie Yesu ili ukaweze kuwa katika ushirika, na huu ushirika utaona faida yake. Mimi huwa napenda kusema neno hili, wakati upendo wa Mungu ama upendo wa dunia utashindwa nguvu na upendo wa Mungu, amani na ushirikiano na kuongezeka na watu kuwa kutoka katika hali ya kuumia na umaskini. Wakati vitu hivi ambavyo nimetaja, upendo wa Mungu upite nguvu upendo wa dunia hii, watu watapona na kutakuwa na amani na watafaulu maishani na kutakuwa na ushirika wa kweli, sio ushirika wa unafiki. Mnakuwa na ushirika mkiachana, hao mlikuwa nao wakiondoka masengenyo, ndio hayo. Mlikuwa na ushirika ukitoka, mmoja anaangalia kile kiatu umevaa, yaani ni kana kwamba hizo pesa ulikopa ukanunua hicho kiatu, yaani anaona yani huwezi kununua hicho kiatu. Sasa kama hata huwezi kununua, Biashara yake na hiyo ni inaingiliana wapi? Ni nini inamuhusu? Hiyo ndio roho ya wivu. Na wenye wivu hata hawatauona ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunafaa tupendane, mwenzako akifaulu ujihesabu ni wewe umefaulu. Nikivaa vizuri, sikia vizuri, maana tunaonekana katika ushirika wetu sisi ni watoto wa Mungu ambao tumebarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Sio mmoja akivaa vibaya, oh, tunaanza kumsema yule naye ajui kama hapa ni kanisani. Hapana, tunafaa kuwa na upendo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ule upendo ndio utazaa tunda. Na mpendwa akisikia kupendwa, hata kama amevaa nguo iko aina gani, umevaa shati pengine imekaa vibaya, umeamka ni kama umetoka kwa msitu, unaenda kutafuta Mungu wako. Baada ya hapo, wewe mwenyewe utaenda upige magoti umwambie Mungu, mimi ninajua nilikuwa nimeenda kukutafuta, na huyu Mungu atakuona. Bwana Yesu asifiwe. Maana Mungu hana ubaguzi. Mungu kama ni mtoto wake atamjibu maombi yake, na hata kama itakawia, bora uko katika ushirika, Mungu atakujibu. Amen. Lakini ukiwa nje ya ushirika, sikudanganya, teseka huko nje, uteseke, utaomba, Mungu atakwambia katafute ushirika, katafute mtumishi wangu akuombee, katafute ndugu umwongeleshe. Huwezi kukaa peke yako na ukafaulu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama watu wangejiamua kukaa peke yako, hata hatungekuwa na majirani. Hizi nyumba zimejengwa hivi tunaishi tukikaa, hakungekuwa na majirani. Na kwa hivyo hizo nyumba vile ziko, hata sisi tunafaa kuwa hivi. Tunakuwa karibu karibu, tunamega mkate wa tunaweza kunywa chai, tunaweza kula mkate na tunasoma maandiko. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunaomba, tunasifu, tunasoma maandiko na tunamalizia na kikombe ya chai. Hiyo ndio maana ya ushirika. Amen. Kwa hivyo kanisa hili mnaona ni jengo, lakini kanisa lile la kweli ambao ndio ushirika ni wewe na mimi.
Amen.
Tukishikana pamoja hakuna jambo litatushinda. Amen. Naweza kuwa mstari huu nimesoma, ufunuo ambao niko nao sio ule ufunuo uko nao. Ndio maana inaitwa ushirika. Wewe utasoma, utaifunua kwa njia ya Mungu, atakupa ufunuo wa tofauti. Maana haya majina ambayo tunaitwa ni majina, ashindwe, wachaneni nazo, hata zisiwatatize, wachaneni nazo. Haya majina ambayo tumepewa ya uchungaji, huyu ni pastor, huyu ni nani, huyu ni bishop. Mungu hana haja na hiyo. Mungu ana haja na nafsi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu ana haja na kile ambacho kiko ndani yako. Mungu ana haja na ushirika ulio nao wewe na ndugu yako, na faida ya kile ambacho mkiwa wawili mtapata. Mungu ako na haja na hiyo. Watu wanaweza kukukata mikono, lakini hawatakata mikono ya kile Mungu ameweka ndani. Watu wanaweza kukurushia uchawi upofike, lakini hawatarushia uchawi ufikie kile ambacho Mungu ameweka ndani yako. Kwa nini? Hicho ambacho kiko ndani yako ndio ushirika wako wewe na Mungu. Ushirika sio kukaa kwa nyumba, zile sofa zetu unakalia, una watch TV ati unasema wacha nimwangalie mhubiri kama vile unaniangalia, ati unasema hapo nitasikiza neno, nitatoa sadaka yako kwa simu, si nitafanya nini? Hiyo TV yako ndio ushirika na wewe. Hiyo TV unaangalia sasa, huo ndio ushirika wewe uko nao na Mungu. Lakini ushirika wa kweli ni kama vile tumekutana hapa. Bwana Yesu asifiwe. Unasikiza neno na mimi nasikia neno. Amen.
Amen.
Na kupitia hapo Mungu atatenda makuu. Lakini unakaa zako nyumbani unasema ati Mungu anakuhudumia. Ni sawa, omba, lakini asipokuhudumia ole wako. Tafuta mahali kuna ushirika, kwa sababu ushirika ndio kila kitu. Na bila shaka mahali ambapo Mungu yuko, Biblia inasema ameamurisha baraka zake. Kwa hivyo tukikutana ushirika kama vile tumekutana, Mungu ameamurisha baraka zake. Amen.
Amen.
Na kama hakuna ushirika, baraka ataamurisha kweli? Si ni kumaanisha ni opposite. Hataamurisha baraka. Kwa hivyo mahali ulipo peke yako umekaa, unasema ati umeridhika na umetosheka, basi ujue nao uko kinyume na maandiko. Maana kuna pale ambapo unachukua maandiko, badala maandiko yawe ya kweli, wewe Wewe unafanya yale maandiko yanakuwa si ya kweli. Kaeni hivi viti vya mbele wapendwa. Kuna viti. Bwana Yesu asifiwe. Mahali ambapo wewe umeweka ukweli, unatoa ukweli, badala ya ukweli uite ukweli, unabadilisha ule ukweli unaweka. Maandiko yanasema ule ushirika wako na wapendwa, ushirika wako na ndugu yako, huo ushirika ndio utakuponya. Lakini ukijitenga peke yako, simba yuko pale nje anakukondolea macho. Na huyo simba anayekukondolea macho ana target utoke katika huo ushirika wa wapendwa. Ukishatoka hapo kwa ushirika wa wapendwa, anakukamata, anakumaliza. Hivyo ndivyo wapendwa wengi tumemalizika, kukaa kando na ushirika wa wapendwa. Wengine wakienda kwa ibada, wewe unabaki nyumbani, unasema ninapitia hili na hili, siwezi kwenda kanisa. Hiyo si roho wa Mungu. Roho wa kipepo, roho wa shetani ni wa kukutenganisha na ushirika. Roho wa Mungu atakuleta karibu na ushirika. Na katika ushirika nimesema kwamba hapo ndipo Mungu ameamrisha. Amen. Katika wakati wa leo kuna baraka Mungu ameachilia ndani ya maisha yako kupitia kuja katika ushirika huu, kupitia kuja kwa ibada hii. Nimeita ushirika kwa sababu kanisa ni hili jengo, lakini kanisa kuu ni maisha yako, ushirikiano wako na Mungu, kile kiko ndani yako, kile Mungu anaona ndani yako. Mungu angalii jengo, hata kama ni jengo la kioo, jengo limewekwa kwa kifahari, haina tofauti na ile jeneza mtu anaenda kuzikwa, anawekwa ndani, anateremshwa safari yake, nasikianga inaitwa safari ya mwisho. Hili jengo halina tofauti. Chenye Mungu anaangalia ni hapa, moyo wako. Ni nini umebeba? Umebeba chuki, umebeba masengenyo, umebeba fitina, umebeba roho ya kuua. Wewe ni mchawi, wewe ni mshirikina, wewe ni mlevi, wewe ni malaya. Mungu anaangalia kile kiko hapa ndani. Ile package iko hapa ndani ndio itasababisha Mungu aseme huyu ni mwanangu ama huyu si mwanangu. Na ndio maana maandiko yanasema ukiamini na ukiri na uokoke unasamehewa, makosa yanafutwa, Roho wa Mungu anaingia, anakaa ndani yako na yeye anasafisha. Uingia na kifagio, anasafisha. Akiingia ndani yako anatawala. Akitawala, chuki lazima iondoke, roho ya masengenyo iondoke, fitina iondoke. Kama ulikuwa na kitu kinakutatiza katika ulimwengu wa roho za kichawi, kiondoke, na wewe upone maisha yako. Haleluya! Na ukipona maisha yako, yule Mungu ambaye tunayemwabudu anakuwa mwaminifu na atakutetea.
Amen.
Ikiwa alinitetea mimi, atakutetea wewe. Akiwa aliniponya mimi katika hali niliyokuwa nikipitia, hata wewe atakuponya. Kwa nini? Umekuja kwa ushirika wake, na katika ushirika wake ni zaidi ya insurance cover ambayo uko nayo ya matibabu. Maana yeye hahitaji kitu chochote ili akufanye, anahitaji imani peke yake, na imani hii huwezi ukamuuzia Mungu ndiye akuponya. Maandiko yanasema tulipewa bure na sisi tutoe bure. Amen. Kwa hivyo kile Mungu alinitendea, ikiwa niko na ushuhuda, huu ushuhuda ni kutoa, nikiutoa ukusaidie.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi kama alitendewa ule ushuhuda ambao anatoa, ule ushuhuda ukusaidie. Haleluya. Na ule Mungu ambaye tunayemhudumia ama ambaye tunayemtumikia na yeye anatuhudumia, kumtumikia na kukuhudumia wewe, zikikutana pamoja, maisha yako yatapona. Amen. Maana wewe unamtumikia Mungu na yeye anakuhudumia. Kwa hivyo malipo ambayo utapata kwa Mungu ni wewe kumtumikia, ndio na akulipe kwa kukuhudumia. Sio ati unakuja ninakuja kukuombea, ati unakuja pesa nilionao ndio hii nataka uniombee. Hiyo ni sarakasi, na tena hiyo ni ibada ya uongo. Hakuna ibada ya aina hiyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sijui kama ushawahi enda mahali ukasimama hivi Mtu akakuzunguka hivi, akakuangalia hivi, akaangalia vile umevaa, akasema we ni milioni 1. Tumishi, mahali umezunguka kote umewahi hiyo? Kaangalia hivi, ukaangalia kama ni huyu brother yangu hapo, akasema kilo zake naangalia zimefika 100, itabidi ushaisikia? Hakuna kitu kama hiyo. Ati milioni 1 nipe niende naye Tanzania. Hakuna. Hata wale watoto ambao wanauzwa, wanauzwa kwa sababu hawajielewi, ni watoto wadogo. Lakini mwanadamu kamili anayejielewa atauzwa kwa sababu ako katika maisha ya utumwa, yeye ni mtumwa. Lakini kama sio mtumwa hatauzwa. Kwa sababu gani? Ukiokoka, Mungu alikulipia gharama. Ulipookoka, kile kifo chake, damu ikamwagika. Siku tatu akakaa kaburini akikufanyia kazi ili usiwahi kuja kulipa gharama yoyote kwa kitu chochote kinahusiana na ufalme wake. Siku tatu alikaa pale, na hiyo ya tatu akakamilisha kile chochote ulichohitaji katika maisha yako. Gharama ya maisha yako yote akasimamia tangu utakapozaliwa na utakapokamilisha safari yako hapa duniani. Alilipa gharama. Lakini lazima uokoke. Na hata ukija kuombewa na hujaokoka, wewe ni mali ya Mungu. Kwa hivyo Mungu atakubadilisha kutoka katika kifurushi cha kuwa wewe ni mtu wa Mungu. Utaombewa, Mungu atakutendea, maana yeye ndiye uponya. Mwanadamu haponyi, usiwahi danganya. Hakuna pastor uponya. Hakuna bishop ambaye anaponya watu. Hakuna nabii ambaye anaponya watu. Nisikize vizuri. Na hakuna mwinjilisti, na hakuna mwalimu, hakuna yoyote, hata mwanadamu yoyote. Hata daktari mwenyewe anasema kazi yetu ni kutibu, lakini anayeponya ako juu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kazi ya mhubiri ni kuhubiri na kuomba. Anayeponya ako juu ni Mungu. Na ukienda mahali usikie ati njoo hapa, ni wewe nilikuponya last week, njoo hapa. Huyo ni mchawi. Na kama si mchawi ni mganga. Unaponya watu, wewe ni Mungu. Mungu ndiye anaponya watu. Na ukisikia mtu akisema alikuponya last week na wewe unaitikia, ni jini alichukua akaweka ndani, ikawa rafiki na lile liko ndani yako. Maana wachawi hivyo ndivyo wanafanya na waganga. Aenda angalia ile jini liko ndani ni la kike. Akiona ile ni la kike na linasumbua kwa sababu hakuna la kiume ndani, anatafuta la kiume anaweka. Tayari kunazaliwa bibi na bwana ndani ya moyo wa mtu. Alafu ile shida uliyokuwa nayo inatulia. Hapo ndipo unasema yule mganga aliniponya. Kumbe alitafuta jini ambalo litasikizana na hili. Hata wengine huchukua jini linaitwa pacha. Jini liko ndani lataka pacha mwenzake. Atafutwa jini pacha linaingizwa hapo ndani. Mapacha wanakaa hapo wanasikizana. Huyu ataka nguo nyekundu naye anavalisha nyekundu. Ataka nguo nyeusi, maana uchawi ni mara tatu, anavalishwa vazi jeusi. Alafu wanasikizana hapo ndani. Unasikia yule mganga ni mkali. Hata haijachukua siku mbili nishapona. Ulipona nini na jini uliwekwa ndani? Liko hapo linasikizana na mwenzake. Alafu siku zinaendelea wanaanza kuzaana sasa. Wanazaana polepole. Baada ya mwaka ujao mwezi wa 8 ama mwezi wa 6 kama leo kinanuka tena. Saa hiyo mshachanga changa, ng'ombe zimezaana, naenda unauza tena unarudisha. Maana wamekosania pengine kafara fulani ambayo haijatolewa. Sasa wamekosana, so kimeumana, jamaa amelipuka tena. Ng'ombe zinauzwa, anarudishwa pale. Roho ya uongo, roho ya utapeli. Hakuna uponyaji katika uchawi. Uponyaji uko kwa Yesu peke yake. Hiyo ndio Biblia inazungumzia. Hakuna mponyaji mwingine ambaye ametajwa kwa Biblia hii, Biblia hii kutoka mwanzo mpaka mwisho hakuna. Maana anasema kabla kila kitu yeye alikuwa. So mchawi alikuwa wapi ndiye aponye watu kabla Yesu? Na Yesu anasema kabla ya kila kitu kuumbika yeye alikuwa.
Sasa huyu mchawi alikuwa wapi? Na hizo nguvu alitoa wapi? Ndio shetani, Biblia inasema Mungu amemwombea silaha. Mungu amemwombea silaha. Kwa hivyo hata silaha ambazo shetani anatumia na wachawi ni Mungu amewaombea. Si ni kweli ama mnaona na nadanganya? Kasome maandiko Isaya 54 mstari wa 16. Anasema yeye ndiye amemuumbia adui silaha. Yeye ndiye akukutaye moto na makaa, na amemuumbia adui silaha ili akupige wewe na akuharibu. Isaya 54 mstari wa 16 unasema hivi. Najua wengine wenu mnajua ule mstari wa 17 unasema kila silaha itakayoinuka kinyume nami haitafanikiwa. Najua mnajua hiyo, lakini hiyo ya hapo nyuma yake 16 hamjui inasema hivi. Hiyo ya 16 sasa ndio inasema hivyo tunaowaambia. Alafu 17 yenye umeizoea hata ukienda bar unakuta wanasema hivyo. Kila silaha haifanikiwi. Mwenyewe hivi anamtukana mwenzake anamwambia kila silaha. Na ni mlevi anatembea hivi hata anaanguka na hiyo, anasema kila silaha unaoisema sasa hiyo haitafanikiwa. Unaituma haitafanikiwa. Walevi wanaijua. Kila mtu hata mwenye dhambi anajua hiyo basi. Lakini hajui hiyo ambayo nimewaambia. Kwa nini? Kwa sababu yeye kazi yake ni kusomewa. Hasomangi maandiko. Na huo ndio sasa ukisikia Mkristo mvivu ni Mkristo wa kusomewa maandiko na wa kuombewa, hajui kusoma maandiko na hajui kuomba. Huyo ndio Mkristo mvivu ambaye hana hekima ya Mungu. Kwa sababu unaposoma haya maandiko unapokea hekima ya Mungu. When you read the word of God, you are reading the wisdom and the mind of God. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati wewe unaomba, si kuombewa, wewe mwenyewe unafungua kinywa chako unaomba. Si Biblia inasema na kila ulimi utaniunenea chochote utahesabiwa kuwa mhukumu. Ulimi wa nani? Wako, si wa mwenye anakuombea. Kwa hivyo wewe unapoomba, si kuombewa. Unapopiga magoti na kuomba, unazungumza na Mungu, unazungumza na muumba wako aliyekuumba, na Roho Mtakatifu aishie ndani yake atakommunicate na huyo Mungu, na chochote uombacho. Maandiko anasema ombeni nanyi mtapewa. Chochote uombacho utapewa. Matthew 7:7 utapewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na unaposifu, sio watu wamekaa chini, wewe ndio unatoka mbele unaimba, ni kwaya hiyo inaimba, nyote mmekaa. Wewe mwenyewe utagusa moyo wa Mungu saa ngapi? Manake wanaoimba hapa mbele ndio wanagusa moyo wa Mungu. Maana maandiko yanasema sifa zako wewe, sifa za kweli, sifa ambazo hazina unafiki, uimbaji na sifa ambazo hazina unafiki, unagusa moyo wa Mungu.
Amen.
Sasa wanaimba hapa mbele, nyinyi mmekaa, kazi yenu ni kuwapigia makofi. Kazi yenu ni kufungua mdomo na kusmile na kusema kameimba vizuri. Kama ni mkubwa ameimba vizuri. Huo wimbo nautaka. Hizo ni sarakasi na sherehe, na kanisani hakuna kitu kinaitwa sherehe. Imba mwenyewe, sifu mwenyewe. Moyo wangu umwimbie Bwana, umsifu Bwana. Ndio ile fellowship yako na Mungu, vitu vitatu vikamilike: kusoma maandiko, kuomba na kusifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio fellowship ya Mungu ikamilike, ushirikiano wako na Mungu ukamilike. Hakuna mtu pale siku ya mwisho atasimama mbele ya kiama kwa niaba yako. Kila mtu atasimama mbele ya kiama kwa niaba ya maisha yake, na atatoa hesabu yake mwenyewe. Hakuna mtu atatoa hesabu ya mtu mwingine. Kwa hivyo unaposifu na kumwimbia Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unagusa moyo wa Mungu. Na ndio maana anasema anakaa katikati ya sifa za watu wake. Ule uwepo wake lazima ushuke, maana anakaa katika sifa za watu wake. So soma maandiko upate kujua ufahamu Sikia sauti yako na kujibu. Sifu ukiwa nyumbani, ukiwa popote, sifu ili presence ya Mungu itembee pamoja na wewe. Mahali popote uendapo, presence ya Mungu iwe pamoja na wewe. Amen. Na huyu Mungu naye hatakuacha. Maana maandiko yanasema Mungu wetu sio Mungu wa kuchelewa na sio Mungu wa kufika mapema. Anafika kwa wakati ule anapohitajika. Unamhitaji Mungu, Mungu utamuona. Amen. Lakini umtafute mahali anapatikana. Usiende kumtafuta Mungu mahali kule kwa walevi. Usiende kumtafuta Mungu kwa masengenyo, kule watu wanasengenyana. Hii shida inatokeanga sana mahali kuna saluni, mahali kuna jengo, yaani kuna watu wanasonga. Unakuta wakiingia pale mambo ni kuulizana, mpaka mtu unakuta anatoa siri ya bwanake yote. Na hiyo ndio Biblia inasema mwanamke mpumbavu hubomoa nyumba yake mwenyewe. So huyo si ni mpumbavu, ameenda saluni kutaja mambo ya mume wake yote. Biblia inamuita mpumbavu. Kwa hivyo wewe naye nisikiza kwa mtandao na nimetaja hilo, rekebisha. Wacha kuitwa mpumbavu. Rudi ukuwe mtu ambaye ako na hekima. Ndio hiyo hekima ikusaidie kukua kimaisha. Huo ni utoto wa kiroho. Huo ni utoto wa maisha. Jenga nyumba yako na neno la Mungu. Jenga nyumba yako na hekima ya Mungu. Jenga nyumba yako na ushirika wa maombi, ushirika wa Mungu, na utaona matokeo mazuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo maana ya ushirika ni kukusanyika pamoja kwa lengo ya kuomba pamoja, kusoma neno pamoja na kumega mkate pamoja. Lakini lazima katika ulimwengu wa roho tuunganike pamoja ili mioyo yetu iwe safi. Ndio barabara yetu tunaopita katika ulingo wa kiroho iwe tuwe na nia moja. Kama ni upendo, upendo huu Mungu auone. Kama ni kuomba kwako, Mungu akusikie. Kama ni kusoma maandiko, usiyasome tu kama hadithi, kama storybook. Usome haya maandiko na yabadilike yawe hai ndani ya maisha yako. Maana Biblia inasema neno langu ni zaidi ya upanga uwai ukatao kuwili, tena li hai. Neno langu li hai na tena ni moto ulao. That is Hebrews 4:12. Mimi napenda sana hayo maandiko, ndio maana nikihubiri napenda kuyataja. Neno la Mungu kila wakati, hakuna siku ili neno litakufa. Kama lingekuwa liko hai, halingeponya. Bwana Yesu asifiwe. Halingeponya. Imagine utabibu wote unaotaka, maabara yote yanayotumika na serikali, maabara hayo yalianzia kwa Biblia, yako hapa. Kwa hivyo hapa kuna kila kitu. Kuna neno la uponyaji, kuna neno la uzima, kuna neno la kutajirisha, kukuondoa katika umaskini, kuna neno la kuponya ndoa, unachengwa chengwa huku na huku, hata ulikuwa ukipiga simu hazishikwi. Kuna neno la uponyaji. Hakuna lililo na mwanzo ambalo halina mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Wachawi wana uwezo wa kufunga network, pia hata ukipiga simu isishike. Mimi wakati mwingine nimekuwa nikiongea na simu, kama ni mtu amenipigia ako Ulaya, tunaongea, ukiangalia internet iko full, lakini hiyo simu inakataa kwenda. Yeye ananipigia, nikisema hello pia inakatika. Na siku zile ambazo hahitaji maombi tunaongea vizuri bila shida, lakini wakati amevamiwa na mapepo, uchawi, amewekwa chini, hawezi kuinuka, amepiga simu, ameweka loud, simu inakataa. Na simu iko sawa, yangu tukiangalia iko sawa, network, internet iko full. Ni kwa nini? Ni mchawi. Maana hii anga inatawaliwa na kichawi. Hizi simu tunatumia zimetoka huko, wenye wanasimamia wako kuzimu, si ndio wanasimamia makompyuta na kila kitu, zimetokea huko. Kwa hivyo mtandao huu kuna ule wale wanautawala, na ili uutoe katika utawala huo, omba sana na kufunga ili ukaweze kufaulu. Haitakuwa hivi rahisi, na maisha ya wokovu si rahisi. Mimi wanapenda kusema hivi na kurudia, kuokoka si kazi. Kazi ni matunda ya ule wokovu, chenye kitazaliwa ndani ya ule wokovu. Maana kuokoka utaongoza tu sala ya Bwana, utakiri kulingana na kitabu cha Warumi mlango wa 10:8 uendelee mpaka 9, 10. Utakiri hayo maandiko, maana anasema neno Imani huja kwa kusikia na kusikia na kurudia kusikia na kusikia neno la Mungu, hata ukapata kuokoka. Utasikia imani na utaokoka. Lakini kwa sababu vita vitainuka, matunda ya wokovu wako ndio yatajulisha jirani yako, huyu alikuwa ameokoka ama alicheza wakati alikuwa anasikia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo unapookoka, ogopa Mungu, heshimu mwanadamu. Usiogope mwanadamu na uheshimu Mungu. Heshima, unaheshimu unayemuona na yeye si Mungu wako. Unaweza kumwogopa na unaweza kumheshimu, lakini kwa kuogopewa ndio nasikianga usimkufuru Mungu, maana hujawahi muona. Ninaonanga wengine wanaongea vitu wanachezea Mungu, na mtu huyo amalizi wiki, amalizi mwezi, anachimbiwa chini. Mungu si wa kumkufuru, Mungu si wa kuchezea, si wa kuchezea. Cheza na vitu vingine, lakini usichezee Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kwa Mungu hakuna lisilowezekana. Bora tuwe katika ushirika wa wake, na katika ushirika huo wake Mungu huyo atajidhihirisha. Amen. Wacha nifike hapo, tusimame tukapate kuomba. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru. Sante kwa sababu ya ukuu wako na uaminifu wako. Sante Mungu kwa sababu umetenda makuu, umetuwezesha kuweza kusikiza neno lako ya kwamba ushirika wa kweli ni ule ushirika ukiwa ndani ya Yesu, ukiwa unamcha Mungu, ukiwa umeacha dhambi, unaunganika na ushirika wa Mungu, ndio ule ufalme wa Mungu uwe ndani yetu, ule ufalme wa Mungu ukafanye kazi ndani yetu. Baba, ni asante. Ninakushukuru kwa yule dada, kwa yule ndugu, ninakushukuru katika maisha yake. Hata mwenye anaumia ndani ya maisha yake, anaumia katika roho pale nyumbani alipo, mwenye ambaye amekuwa akitutazama kuanzia mahubiri haya yaanze, anateseka mahali alipo. Mungu wa mbinguni, natuma neno la kufunguliwa mahali alipo. Baba, ukamfungue huyo mama, ukamfungue huyo mzee mahali ambapo anaumia, ukamfungue. Kuna mwingine ambaye ameshikwa na ugonjwa wa kupooza, mahali alipo hawezi akainuka, anatamani kwenda katika ushirika wa wapendwa, lakini hawezi akafika. Kuna mwingine ambaye amefungwa na uchawi, ameshikwa akili, hata hawezi kwenda kanisani, na alianza vizuri, lakini sasa anamaliza kwa mwili. Maandiko yanauliza ya kwamba katika kitabu cha Wagalatia, ni nani aliyekuroga? Kwa sababu ulianza katika roho na sasa unaelekea kumaliza kwa mwili. Naomba Mungu aishie mbinguni, Mungu aliyejaa huruma akakuhurumie na akakufungua. Unajiona ya kwamba ni mzima kwa viungo, lakini akili zako na maisha yako ya kiroho yamelemazwa. Uko na ulemavu wa kiroho, ndio maana huwezi kwenda kanisani, huwezi kuingia katika ushirika wa wapendwa. Naomba kwa jina la Yesu ukafunguliwe. Na wewe ambao uko hapo nje unanitazama na hujapeana maisha yako kwa Yesu, nataka kuomba na wewe. Kabla sijaendelea na maombi haya, nataka kuomba na wewe ambaye unanitazama, unaangamia, unaishia kwa dhambi, siku zako zimehesabiwa, umetengenezewa kalenda na wachawi. Nataka kuomba na wewe, Mungu huyu ambaye ni wa huruma akafungue maisha yako. Umeshikwa kwa njia moja au nyingine, vitu vyako vimekamatwa, uliahidiwa vitu vikaweze kutendeka katika maisha yako, uliahidiwa kitu na mtu na hakijawahi faulu, umevunjika moyo kiasi cha kukata tamaa. Nataka kuomba na wewe hapo ulipo, hata kama uliahidiwa na nini na huyo mwanaume na huyo mwanamke, maandiko yanasema amtegemeaye mwanadamu amelaaniwa. Nataka utoe tumaini lako kwake sasa, weke tumaini lako kwa Mungu unapoenda kuokoka na mambo yatafunguka. Nataka useme maombi haya nyuma yangu. Sema: Bwana Yesu, naja kwako, futa jina langu katika kitabu cha mauti, andika jina langu Katika kitabu cha uzima.
Bwana Yesu, naja kwako, futa jina langu katika kitabu cha
Asante Yesu kwa kuniokoa. Asante Yesu kwa kuniponya. Asante Yesu kwa kunifungua. Akili ambazo zimeshikwa na za kichawi na kutangazia kufunguliwa. Maisha yako yakafunguliwe, maisha yako yakawe. Baba, ni asante kwa ajili ya yule binti. Asante Mungu wa mbinguni kwa ajili ya yule binti. Ufungue maisha yake. Oh, asante Roho Mtakatifu. Pokea sifa na utukufu. Ni katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen. Amen.